Shirika la Msalaba Mwekundu katika kaunti ya Kwale limeanzisha mikakati ya kupanua njia za kujipatia rasilimali za kumudu shughuli zake za kukabiliana na majanga. Hii ni kufuatia kupungua kwa ufadhili kutoka nchi za nje ambapo unaonekana kuathiri shughuli za shirika hilo. Lawrence Ng'ang'a sasa anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Kwale.
Kutokana na kuendelea kupungua kwa misaada na ufadhili kutoka kwa mataifa ya nje, shughuli za shirika la Msalaba Mwekundu za kukabili majanga pia zimeanza kuathirika. Katika kaunti ya Kwale, shirika hili liko mbioni kutafuta ushirikiano zaidi na washikadau tofauti ili kuziba pengo linaloweza kujitokeza kutokana na ukosefu wa ufadhili wa kutosha.
Zile shughuli ambazo huwa twazifanya zaidi ni katika upande wa disaster management. Kwa hivyo ni katika zile hali zile, ni wakati inapofikia kuna disaster, tusikae tuwe twasubiri mtu mwingine kutoka nje. Isipokuwa madhumuni ya hichi kikao kuleta pamoja partners ni kuweza kuangalia ni jinsi gani tuweza tukashirikiana sisi wenyewe ndani kwa ndani.
Tuko katika wakati ambapo the donor funding imeshrink, alafu pia major donors wameanza kupull out na mahitaji ya jamii yetu bado yapo, mafuriko bado yapo, ghasia bado zipo, tukiangalia michezo bado ipo inahitaji usaidizi wa first aid.
Sasa sisi kama shirika la Msalaba Mwekundu Kwale tunaungana na partners ambao pia wana malengo ambayo yana touch to the community, ili tuwe pamoja, tuungane pamoja ili tuweze kusaidia community, kwa sababu tukisema tunaweza implement project peke yetu inaweza kuwa hatutafikia watu wengi.
Shirika hili likitarajiwa kuadhimisha miaka 60 hapa nchini mwishoni mwa mwaka huu, limeendelea kubuni mbinu tofauti za kupata rasilimali za kutosheleza shughuli zake za kukabili majanga.
With the donor funding shrinking, it means the Red Cross are also hit hard and they are not getting any money. So when you register as a life member where you're expected to pay 5,000, you get a chance to partner with Red Cross.
Hawa members ambao tunawa recruit wanatupea pesa, na zile pesa huwa tunazitumia kwa mahitaji ya ku respond to communities. So hizo ndizo mbinu ambazo huwa tunazitumia, ingawaje tuna plan zetu za resource mobilization plan.
Hatuwezi kusema kwamba tunafunga jamvi la Red Cross kwa sababu eti donor world imetoroka. Ni wakati mwafaka sasa hivi kama Samba Sport na mashirika mengine na wadau wengine, serikali na kila awaye pale ambapo kwamba anaona umuhimu wa kazi ya Kenya Red Cross, tuje pamoja.
Ni hapa ambapo pia wanajiandaa kukabili makali ya kiangazi kufuatia taarifa kuwa huenda kaunti ya Kwale ikashuhudia mvua chache msimu huu.
The whole of Kwale sahi tunasema the population in need of food aid tumefika 25% of the population, na hiyo inamaanisha kwamba tukiendelea hivi we might hit that the 35 to 50% ambayo sasa tutakuwa tunasema we are going for the crisis phase. So huu ni wakati mwema for all the partners and organizations on the ground and especially Red Cross to start preparing, sababu they are the first responders on the ground.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen,